Mara nyingi takiwa watu wanasali safu kwanza nyuma ya imamu, tuko watu wanajua Qur'ani, sio kila mtu yeye anakaa kule tu, hapana.
Na hapo ndo shida ipo sasa.
Takiwa akae amrekebishe imamu, na kama safu ya kwanza hawajui aya amekosea na mtu yuko nyuma, basi mtu nyuma amrekebishe, lakini sio kwa fujo.
Alhamdulillah.
Na Allah Subhanahu rahmakallah, Allah Subhanahu Sheikh Fatma
Yahdikum Allah waslih balakum. Naam Sheikh.
anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tukufundisha Qur'ani huwezi kusahau. Lakini amesahau Qur'ani yenyewe, alikuwa amesahau aya mpaka mtu kumwambia Ubay, kwa nini mimi aya nimesahau, kwa nini hujanikumbusha? Kama mimi hapa leo nimetaja aya sura Nisa nimekosea, baada ni moja nimekosea aya ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، nimesema dhalamu. Sio vizuri. Sasa hakuna Qur'an hata kama ni hafidh lazima utakosea.
Unasikia mpaka maimamu wa Maka kule.
Wakosea, hakuna mtu Qur'an hakosei. Ya lazima ukosea. Ni muujiza Qur'ani. Yaani wewe mimi Qur'ani yote nishika sikosei. Ni maneno ya Allah, lazima utakuangusha siku moja. Tena aya ambayo wewe unafikiri mimi hapa najua itakuangusha. Maneno ya Allah Subhanahu ni muujiza. Kuna mtu hawezi kudhibiti yote. Sasa takiwa watu safu ya kwanza amrekebishe Imam. Naam.